Hadithi hii kama kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitamka katika miaka 1400 huko 400 na iliyopita, alipotamka katika mwaka wa 2018, wanasema wanawazuoni, au dhahara fil qarni thamini ashara, karne ya 18, alijitokeza mtu mwanawazuoni wa Kiingereza iktisadiyu ambaye ni mchumi. Yeye alijitokeza bwana mkubwa huyu akapanga mipango ili uchumi wende sambamba katika dunia, lazima watu wazae watoto kwa idadi, kwa maana wanaoweza kuwasimamia na kuwalea. Anatuambia hivyo Shekhe wa Tawdihul Ahkam, dhahara fil qarni thamin ashara almiladi alimun iqtisadiyun inkiliziyun ismuhu Malthus. Huyu ishtahara binadhariyatihi fi tahdidi nasli, yeye alikuwa mashuhuri kwa nadharia yake ya kwamba watoto lazima wadhibitiwe, na wakati mwingine ndiyo hivi vitu visivyozungumzika vinafanywa katika dunia, madhumuni makubwa wenye dunia wanaojifanya kuwa yao wanajaribu kuudhibiti ulimwengu, watu wasiwe wengi. Sawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anatuambia tuoane, tupate kuwa wengi, tuzaane. Hiyo nadharia ya huyo bwana mkubwa imeendelea mpaka leo, eh? Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, tuzae bwana, eh? Vile vile subhanahu wa ta'ala anaizungumza ardhi na sifa zake katika surati Fussila, anasema wabaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ametia baraka katika ardhi na akakadiria ndani ya ardhi riziki za wale watakaoishi katika hiyo dunia. Lakini vile vile akazungumza katika Al-Isra kuwalaumu wanaoua watoto kwa sababu ya kuogopea njaa, akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukuhum wa iyahum, hata nyie munaoogopea kuwa na watoto wengi kwa sababu ya njaa, na nyinyi wenyewe riziki yenu iko katika mikono ya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Tatizo ni kwamba watu tumeondoka katika mfumo rasmi, na watu tukiondoka katika mfumo rasmi aliyoutaka Mwenyezi Mungu tuishi, ndiyo haya tunayoyaona katika dunia. Tulikuwa darasani kule Mchangani, katika darsa la tafsiri ya Qur'ani tuliisoma ile aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama watu wangelimuamini Mwenyezi Mungu, wakamuamini mtume wake, wakamtii Mola wao, Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia milango ya baraka. Hii hali tunayoiona ni sisi wenyewe tulioamua kuona sheria, utaratibu, hukumu za Mwenyezi Mungu hazitufai, tukaamua kwenda kuziweka korokoroni, tukatengeneza zetu, tukajiona tunaweza kupambana na maisha. Tumekwama, na sijui nani atakayetutoa hapo tulipokwama. Tumekwama na hatwendi wala hatutoki.